Bana, nimekwambia niko mitaa ya Nyarugusu. Huku bana, hii ni nchi kimsingi. Yaani ukija kwenye mambo ya burudani, hii iko full package. Ina vijana wanachapa mzigo, wanashirikiana na kila kitu kinaenda sawa sawa. Huyu ni new artist. Unaweza usimjue, lakini bala lake ni zito. Aisee, mambo ni aje?
Ashwari.
Wanakujua kama nani watu ambao wanakufuatilia?
Mimi naitwa Janja Nesto kile kibwana.
Kile kibwana cha mashangazi.
Yes. Hamna, huko sifiki.
Sije kiwa kile kibwana ambacho kinatoka na mishangazi ndugu.
Ah, sipo.
Kile kibwana au ni hiki kile? Unasema kile kibwana au hiki? Okay. Kile kibwana. Kuna nyimbo yako mpya nimeona umetoa, umemshirikisha Nyagomani, sio? Kwanza unaizungumziaje nyimbo yako?
Nafikiri kabla ya kuachia wimbo inatakiwa mimi niupende wimbo, niliukubali, wimbo ni mkubwa na bahati ya Mungu wimbo ukafanya vizuri.
Umeondoka.
Ndio.
Hauko mkubwa sana mitandaoni, umechelewa nini kuingia?
Hamna, sio kuchelewa. Unajua sisi ni watu ambao tunasimamiwa, inatakiwa tufuate sheria za lebo. Yes.
Kwa hiyo lebo ikisema sasa safari hii ni zamu ya wewe kuwa na mtandao wako wa kijamii na kusupport, unakuwa na.
Ndio.
Nimeona ile nyimbo imeruka kwenye YouTube page ya Nyagoman. Wewe hauna page?
Peji nayo, ila kazi kuanza kwenye peji yangu ndo bado. Unajua ndo maana mwanzo nitanguliza sisi ni watu ambao tunasimamiwa na record label, inatakiwa tufuate misingi ya record label. Yes.
Lakini kuna siku ambayo nadhani unaweza kuwa na hiyo mtandao wako ambao ni strong na vitu vikaondoka.
So siku huu mwaka hivi.
Watu wa umu wanasapotiana. Yaani umeondoka na huu mwaka ya jamaa yako.
Huu mwaka hivi mambo yatakuwa vizuri.
Huo muonekano wako umekuja tu au ndo kitu ambacho kilikuwa dream? Vitu ready fulani, umeweka urembo kidogo.
Nafikiri ilikuwa ni dream. Yeah.
Natamani kuwa hivyo.
Mi nilipendelea kuweka rasta na sijui kama itatokea siku nitoe rasta. Maybe nianze kupunguza punguza tu.
Ila hazitoki.
Zote hazitoki. Labda maafande wanishike wanikate.
Itokee mama na mamwela wamekuangushia jumba bovu nini, wameamua kukupiga upara.
Ndio, lakini mimi kwa akili yangu nasipo huko.
Na vipara bana vikipigwa na jua.
Sio kama cha kwako hivyo tena mimi niwe kama wewe.
Hichi kipara kikipigwa na jua ni hatari, kinatoaga moshi. Inakuwa matatizo, yeah. Ni kipi ambacho umekiandaa kwa mwaka huu 2026?
Nafikiri mwaka huu ni mwaka wa maangamizi. Ambacho mimi natakaga kufanya ni mwaka unaokuja uwe na mabadiliko na mwaka tulioacha. Mwaka huu nitafanya kazi sana, kazi kubwa sana. Na mwaka ujao tena tunafanya kazi kubwa sana. Nafikiri mwezi huu wa kwanza kuna kazi tutakwenda kuachia. Yes.
Kabla hujaisha mwaka?
Kabla hujaisha papa. Watu tu watupe macho na support yao. Kazi ni kubwa. Ndio.
Mara nyingi sana wasanii huwa wana skendo kabla ya kuachia wimbo. Mle kambini hamnaga hizo?
Kambini hatupo huko.
Hamna skendo.
Unajua kambini inatakiwa tufanya fujo, piga watu matukio basi.
Zile fujo salama.
Huku tuko tofauti na huko madaa huko. Huku inatakiwa fujo, jikubali.
Nyagomani anazuu. Kile kibwana kina nani?
Kile kibwana kijajibezi kwenye mambo ya mapenzi.
Hakina kabisa.
Hamna.
Kinaishije sasa?
Kirahisi hivi hivi tu.
Mimi nikajua kile kibwana kibwana cha mtu.
Hamna, sipo huko.
Yeah. Mpaka sasa hivi kwenye safari yako ya muziki, kitu gani ambacho unaweza ukajivunia nacho?
Kwenye safari ya muziki ni vitu vingi. Maana kwenye safari ya muziki mimi sinunuli tena kitu na baba na mama. Ni muziki ndio unafanya tupendeze, tupate mafon, tupate vitu vingi.
Washikaji, connection.
Ni
Kweli. Kwa hiyo muziki ndo kitu pekee ambacho bado kwenye maisha yako kinaishi. Haujawahi kuwaza kufanya kitu kingine nje ya muziki?
Hamna.
Kabisa.
Yes.
Ni muziki.
Ni muziki tu. Maisha na burudani.
Kwani usimuimbie Mungu?
Nani? Mimi hata sijamwimbia Mungu, mimi ni mtu wa Mungu.
Hata kumwimbia.
Kumwimbiaje sasa?
Yaani upige mapambio kama kina Rose Muhando.
Hamna. Mimi huko natafuta hela tu na yeye kule anatafuta hela, tuko sawa sawa.
Kwa hiyo zote ni nyimbo za Mungu.
Zote ni nyimbo za Mungu. Kwa sisi wote ni watu wa Mungu.
Sababu ni kwa kibali chake. Bana. Naona muonekano wako ni amazing sana. Una dundo moja la kutisha. Wabongo wengine hawavaage hayo madundo, lakini nyie kambini nyie hatari hatari. Eva, vipi siri ya mafanikio ya madundo na mavazi yenye mko nayo?
Nafikiri ni kupambana tu kupata mambo kama na yale. Sisi ni wapambanaji. Kwa hiyo tukipata mambo kama na yale ni kawaida sana. Inatokea sisi tufurahie. Ndio.
Kuna media ambazo huwa zinakufuata wewe, yani umeingia nazo makubaliano kwamba na wewe kitu changu mimi nataka nifanye na nyie tu.
Wapi Nyarugusu? Kule record label ndio inaingia mkataba wa hivyo. Alafu mimi record label inanitaarifu tu.
Oh, kuna interview.
Tunaanza kazi.